Kwa kutumia umaarufu wake ubwana, kwa kutumia nguvu alionayo na ushawishi wake, biashara yetu itaenda. Si kwamba kuna uchawi, si kwamba kuna umaalumu fulani, hapana. Ni waase wote mnaotumia social media, na hasa kwa wachezaji wetu, ningependa tuwe na mabrand ambassadors wa kampuni nyingi tofauti tofauti, kupunguza makali ya maisha. Asisemi kwamba nakujisifu, lakini alhamdulillah mimi wakati mwingine salary siangalii, kwa sababu hawa wakubwa wanakuwekea mzigo, yapunguza makali ya maisha. Na wachezaji wana umaarufu mkubwa. Nilikuwa nawaambia siku moja kwenye semina wachezaji wetu wa Yanga, nikamwambia jina kubwa kama la Fiston Mayele, Salsalom au Sure Boy anahitaji awe na makampuni mengi nyuma huko. Au mchezaji kwa mfano juzi yule alioshinda tuzo ya mfungaji bora, ile kama anapata management nzuri peke yake, ile tuzo inaweza ikamuingizia mapesa mengi sana nje ya uwanja. Lakini nani anafanya kazi hiyo? Maagent wa wachezaji wanafanya kazi hiyo kuwatafutia endorsement? Mameneja wao wanafanya kazi hiyo kuwatafutia endorsement? Au tunabaki kuwasifu tu kwamba fulani anafunga goli zuri sana, limechaguliwa kuwa tuzo bora, goli bora na ameshinda tuzo ya Afrika? Au tunabaki kuwasifu tu Mayele ni striker hatari sana? Au tunabaki kuwasifu tu Feitoto kapiga shuti mita 40? Tutoke sasa huko, tuwatafutie hawa clients wetu endorsements, na haziji kwa kukaa tu ndani umejifungia au kwa kuandika tu mtandaoni. Hawa watu washakuwa wakubwa sana, vinginevyo watamaliza karia yao fupi ya kucheza mpira ambayo ina muda mfupi. Mpira huwezi kucheza ukifika umri wangu, utacheza kama ukishafika miaka 40 mzee, utakuwa unachekesha tu. Kwa hiyo na miaka kati ya 17 mpaka 30, 32, umejitahidi 34, hapo tena unaelekea jioni. Sasa huo muda mfupi huo tutafute namna ya kujiandaa na maisha baada ya kustaafu mpira. Na ili ujiandae lazima upate flus nyingine nje ya karia yako. Ndio wachezaji wakubwa wote waliofanikiwa wamefanya hivyo. Mimi nakuja na mpango kwetu pale ambao utafanya sasa isiishie kwa Haji tu. Wachezaji hawa wote hawa wakubwa wakubwa hawa tutafute namna ambayo ya kuwapa hizo deals. Hatutaki baadaye baada ya karia yao tuanze kupigana mizinga bila sababu, alafu tuanze kuwacheka, nimemkuta fulani bwana kavaa kanda mbili posta anapanda basi na alikuwa star. Wakati wetu ni huu, hauji mara mbili. Wakati wetu ni huu. Na sio vizuri kujizungumza, lakini ndugu zangu inabidi kidogo na mimi niseme na nyie nitaongezea na fursa, sababu mimi sitafuta mzigo bana. Ndio. Kwenye social media, kwenye upande wa Instagram, ukiingia kwenye insights, mimi mwenyewe kwa mfano juzi niliogopa. Per month watu ambao wametembelea kuona kile ninachokipost kwa mwezi mzima ni 61 million. Yani unarejea milioni 61 kwa mwezi mmoja, na leo nitapost hizo muone. Milioni 61, maana yake ukiweka tangazo lako linaangaliwa na watu milioni limeangaliwa na macho milioni 61. Sio kitu kidogo. Kwa hiyo kuna kazi tuliifanya, ndio maana imetufikisha hapa. Sitaki kusema kwamba mimi ni mkubwa sana, lakini kwenye eneo la social media, kwenye football, sioni taasisi wala mtu binafsi ambaye anajaribu wala kuvaa viatu hivi. Kwa hiyo ndio maana hao wanatumia hiyo fursa. Sio vizuri kujikweza, lakini binadamu unatakiwa ujisemee. Kuna wakati ukiacha tu mambo ya ile ile hivi watu hawasemi ukweli.
Ni kweli.
This is the truth and deal. Asante brother. Swali lako zuri lakini.